Hivyo ni vilio vilivyokuwa vikisikika mara baada ya kuwasili kwa mwili wa mtoto Rehema anayedaiwa kuuawa baada ya kutekwa na watu wasiojulikana katika mtaa wa Mwembe Msafa, Kihungwila, manispaa ya Morogoro mwezi Septemba. Mazishi ya mtoto huyo yamefanyika Septemba 15 na kuacha simanzi kwa wazazi, ndugu, jamaa na majirani, huku hofu ikiwa imetanda kufuatia tukio hili ambalo halijawahi kutokea mkoani hapa. Akizungumzia hali ya mwili wa mtoto huyo mara baada ya kuchunguzwa, babu wa marehemu Musa Bakari anaeleza.
Sema kuna sheria awamu mbili zinatakiwa zifanywe. Awamu ya kwanza inatakiwa achekiwe mwili wake wote. Akishachekiwa mwili wake wote, kama haijaonekana tatizo lolote lililotokea kwenye mwili wake, basi inatakiwa apasuliwe yule mtoto, angaliwe ndani, je, kuna tatizo gani? Tukakubali sisi na daktari akaanza kucheki mwili wa marehemu. Baada ya kucheki awamu ya kwanza, ukakuta kwa shingo yake imelegea kabisa, imelegea shingo. Unaona? Akaambia tumeona. Kwa sababu ndugu tulikwenda wawili, akasema mmeona, tumeona. Kwa hiyo tumehakikisha. Kwa hiyo awamu ya kwanza hii tumeona tatizo. Kwa hiyo kama tumeona tatizo, hakuna mlazima tena kufikia awamu ya pili. Tumeridhika nayo awamu aliyotuambia dokta. Kwa hiyo dokta akatuambia.
Naye mama mdogo wa marehemu anaeleza alivyoweza kumtambua marehemu huyo.
Wakaniambia sawa, lakini sisi mwili ushaupeleka Tumbi. Kwa hiyo hapa inabidi wewe utoke hapa uende Tumbi. Mimi nikatoka pale jioni ile saa 11 nikaenda mpaka Tumbi. Nilifika Tumbi nikawaelezea pale, wakaniambia nenda mochwari. Nikaenda mpaka mochwari kule, nikaenda nikafunuliwa, nikamwangalia alama zile nilizokuwa nimeambiwa ndio hizo hizo, nikawa napiga simu huku, jaketi nimeliona na hizo nywele alizosuka nimeziona, ana alama hapa juu nani kwenye paji la uso, akaniambia yeye analo, basi ndio huyu. Lakini mimi hapa kwa sababu hii sura kidogo imekuwa kama nyeusi nyeusi kidogo, kama inanichanganya fulani, atoke mtu huko nyumbani aje huku na yeye athibitishe kama ndio yeye au siye. Sawa, mimi nikatoka pale nikarudi nyumbani. Asubuhi, jioni ndo baba akaja kutoka huko Morogoro. Akaja asubuhi asubuhi siku ya pili yake, wakatoka pale nyumbani baba na mume wangu mimi, wakaenda mpaka Tumbi jana ile. Wakaenda asubuhi kuangalia kule, wakathibitisha kweli ndio yeye. Tulipotoka kule tukaja pale kituo cha polisi Visiga kwa Kipofu. Tulipotoka pale tukaambiwa twendeni Mlandizi, kituo kikubwa. Ndio tukaja pale kituo cha kikubwa Mlandizi pale tukakaa, tukahojiwa pale. Baadaye wale polisi wa pale wakatoka wakaenda tena kwenye tukio. Sisi walituacha pale pale kituoni. Tulikaa pale mpaka jioni saa 11 tukaambiwa nendeni mje kesho asubuhi, kwa sababu leo mwili hamwezi mkaupata mpaka ufanyiwe uchunguzi kule hospitali.
Kufuatia tukio hilo, diwani wa kata ya Kingolwira Steven Bidianguza ana haya ya kueleza wananchi wa kata hiyo.
Makata tumeziagiza kamati za ulinzi na usalama ya kata pamoja na kamati za ulinzi na usalama za mitaa. Sasa kwanza zifanye vikao na wananchi kuwaambia juu ya tukio hili na tahadhari zake, lakini pia kuwaeleza wananchi wanapomwona mtu ambaye ni mgeni wanamtilia mashaka, wachukue hatua za kutoa taarifa kituo cha polisi, lakini pia kwa wenyeviti wa mitaa ili hatua za msingi zichukuliwe kwa huyo mtu ambaye wamemtilia mashaka.
Kabla ya kuuawa, mtoto huyo alitekwa Septemba 12 na watu wanaodaiwa ni wanawake waliovaa baibui maarufu kama ninja, na baada ya siku mbili mwili wa mtoto huyo ulikutwa kwenye shimo la choo huko Kibaha mkoani Pwani.